Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa tupate kuona mazingira ambayo anaishi huku mchekeshaji maarufu Wakuvanga akiwepo katika shughuli zake nzima za kilimo. Unaweza kutuelezea kidogo mazingira halisi ya hapa?
Kwa kweli mimi ndo naishi hapa Mama Ima, nalala humu. Yaani hapa ni kama ndio 5 star. Kwamba chumba cha bosi, huku upepo unaingia 100%. Wafanyakazi wangu wanalala huko. Huku mimi ninalala sehemu ni opening space. Kwa sababu najua ukilala sehemu ambayo iko waziwazi unapata communication za Mungu moja kwa moja bila kuzuiliwa na ukuta. Kwa hiyo mimi nalala hapa. Hili ndio shuka langu la kujifunika. Begi kwa maana ya vitendea kazi, document zinakaa humu na power bank, na mtangazaji huwezi kukosa kitu. Hata moja upewe vumbi.
Asante sana. Huwa unatumia muda gani kukaa maeneo haya ya shambani?
Hapa mimi naondoka, naamka saa 12. Ninalala saa 6 usiku. Saa 12 ninaamka kwa sababu sheria, kiongozi bora unatakiwa uamke kabla ya wafanyakazi wako. Na mimi najitahidi hivyo. Mara nyingine wanatangulia wao, lakini mara nyingi najitahidi mimi kuwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Kwa hiyo mimi nalala hapa, na ndio maana nalala sehemu ya kinafiki, kwa sababu kelele zote natakiwa nizisikie. Nikisema huku wanaamka, huku wanaamka. Kwa hiyo mimi nalala hapa. Hii hapa naitumia kama store, japo zamani ilikuwa jiko.
Humo ndo unahifadhi pembejeo zako?
Humu nahifadhi diesel inakaa humu. Spare za matrekta, patira, water pump zinakaa humu. Umeme natumia generator, lakini pia nina sola, na sola juu. Alafu hii hapa ni chumba ya wafanyakazi. Hichi ni chumba cha wafanyakazi, huko wanalala masela. Sawa bwana. Hizo betri ni kwa ajili ya sola. Jiko kwa ajili ya barbecue. Banda la kuku wangu, na kuku wangu hapa nilianza nao maisha. Hili ni jembe la trekta. Haya magogo mtangazaji unayoona hapa tunayaandaa kwa ajili ya upasuaji wa haya ni magogo ya miti fulani kama minazi, lakini sio minazi ya huku porini.
Na hao
Tunayaandaa kwa ajili ya kutengenezea mabanda ya nani ya kuku, lakini pia na mabanda ya sisi ya mazuri ya kisasa ya kulala. Na njoo nikuoneshe gari yangu mpya. Hii mitumbwi miwili ndio inatokana na haya magogo.
Ambao ndo unatumia kuvuka katika mto Ruvu.
Ndio natumia pale kuvuka. Kwa hiyo na mto Ruvu. Kwa hiyo nimetengeneza hii mitumbwi miwili, lakini huu hapa naufunga engine. Kwa sababu huu ni mkubwa kidogo, utaweza kunisaidia kubeba kama zile mashine umeziona water pump zimewezeshwa na hii mitumbwi. Bado hatujafikia stage ya kununua boti. Kwa hiyo bado tuko kwenye enzi za mababu zetu. Tuko tunamwenzi baba wa taifa.
Na kabla hujatengeneza hii ulikuwa unatumia usafiri gani mwingine wa kutoa bidhaa zako huko?
Nilitengeneza boti yangu moja iko pale, nilitengeneza mwenyewe, umeona ya mapipa ile. Nilitengeneza ile pale mara kwanza. Nilitengeneza ile. Lakini nikakuta yale mapipa na maji si rafiki, kutu inakuwa kubwa. Kwa hiyo nimerudi hapa, lakini nafikiri Mungu akijalia nitakuja nadondosha fiber moja matata sana baada ya mivuno kama mitatu. Basi hapa ndipo yani ndio kama head office. Hapa ndio mimi ninapopatikana kwa asilimia 90. Lakini kule chini na nitawapeleka, kuna kambi ya wafanyakazi wangu wengine wanakaa kule chini na nina shamba lingine liko kule. Na sisi dokumenti zetu ni shamba, kipeperushi ni shamba, hela benki. Hatuna mambo ya mbwembwe nyingi. Unajua vitu vya kusoma makaratasi mengi ndio kuna utapeli hapo. Sisi tunataka tukuoneshe kipeperushi, angalia shamba kwa vitendo. Sijui nini hiyo hapa, mpunga benki.
Usiongee kwa maneno.
Hatutaki maneno. Unajua mambo ya kitu unaenda unazunguka zunguka hivi vya kubofya bofya ndio unatapeliwa kweli kweli. Na kilimo hakihitaji hayo mambo sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndugu yangu tuko naye hapa analima matikiti huyu bwana. Ni jirani yangu lakini mdogo wangu. Mkulima wa matikiti.
Don't forget, maisha yako yako kwenye mikono yako. Rara uchambane na maisha, maana hakuna kitu kibaya baba kuchambwa na maisha. Bora uchambwe na jirani kuliko maisha ya kuchambe. Maana utatamani keki, huna cha kununulia. Utatamani kagari keneisi, utakaona kwenye TV. Utatamani hata flat screen inakuwa ni matatizo. Kupata hata mtoto huyu wa kung'ang'aa kama wewe, maisha umeyachambia, yata kuchamba. Asubuhi tunaamka tunawaza Mtanzania, mchana Mtanzania, jioni, na wakati wa kufanya tendo nasema Mtanzania.
Tendo la kutenda.
Yeah, basi huyo ni Wakuvanga. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Mtanzania Digital. Mpaka wakati mwingine, chao.